Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Siku ya leo ndio uliyoifanya Bwana, ni fursa kwetu kujichotea baraka kupitia neno lako. Tunakuomba umtume Roho Mtakatifu atuangazie akili zetu tunaposhughulika na adui wetu wa kwanza, hofu. Tungefanya mambo mengi, lakini kuna hofu. Utusaidie tuweze kuikabili, tuweze kuishinda kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyoishinda. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Bikira Maria mama wa huruma utuombee. Mama wa shauri jema, Mtakatifu Yosefu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Mada yetu ya leo, usiogope. Usiogope, acha kuogopa, anza kuishi. Acha kuogopa, anza kuishi. Kwa kawaida watu tunaogopa vitu vingi sana. Kuna ambao wanaogopa wanyama, wadudu, lakini kuna wanaoiogopa kesho, kuna wanaoogopa yasiyojulikana, kuna ambao wanaogopa mabaya, kuna wengine wanaogopa giza. Lakini neno usiogope. Tutaanza na pointi ya kwanza, usiogope msalaba. Tunasoma katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 mstari wa 27 hadi wa 35, lakini nitasoma sehemu. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na ukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku ya tatu kufufuka. Na alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Pointi yetu ya kwanza, usiogope msalaba. Mtakatifu Petro, Bwana wetu Yesu Kristo alipotaja tu kwamba atakufa msalabani lakini atafufuka, akampeleka kando, akaanza kumkemea. Hapa Yesu akamwambia, rudi nyuma Shetani. Ni kama sauti aliyoisikia ni ya Shetani, na akasema uyawazi ya kimungu bali ya wanadamu. Hapa kuna pointi tatu nitazigusia. Pointi ya kwanza, unachokiogopa sana kitakupata. Jambo kama ni baya usiliogope mno na usiogope kila siku. Ukiliogopa sana litakupata. Ayubu, tunaposoma kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 25 alisema hivi: lile nililokuwa naliogopa limenijia, lile nililokuwa ninalihofia limenipata. Petro alihofia sana msalaba. Alikuwa na hofu ya msalaba ambayo kwa Kigiriki tunaita strautofobia, hofu ya msalaba, na hakutaka Yesu afe msalabani. Na yeye Petro aliuawa msalabani na aliogopa kweli kufa msalabani. Ndio maana akakimbia akakutana Bwana wetu Yesu Kristo amebeba msalaba, akamuuliza unaenda wapi? Yesu akasema narudi kutundikwa msalabani kama wewe unaogopa. Ndo Petro akarudi akatundikwa msalabani. Kuna mama mmoja alikuwa anaogopa wezi. Kila mahala popo akigusa bati anamwamsha mume wake, wamekuja, wamekuja. Pakitokea kitu labda ni tunda limedondoka kwenye bati, anamwambia wewe, wewe, amka, wamekuja.
Yaani kila mara alikuwa anaogopa kwamba kuna wezi. Na ikapita miaka 30 wakaja kweli. Na alikuwa amelala usingizi wa fofofo. Mume wake aliposikia kwamba kuna vitu vina nini kwenda kwenye sebule, akakuta tayari wako kwenye sebule. Wakadai pesa, wakachukua TV. Sasa wanajiandaa kuondoka. Akasema jamani, mrudi, mrudi, mrudi. Ngoja nimwamshe huyu mwanamke aliwangoja miaka 30 warao awaone. Yaani ni kitu mwanamke alikiwaza miaka 30 kila mara. Ndio maana Ayubu anasema nililolihofia limenipata, nililoliogopa limenijia. Nataka nikuambie katika maisha unaweza ukajiprogram. Ukiwaza jambo baya mno sana kila mara, huenda likakujia. Waza zuri, zuri litakujia. Waza lililo bora, lililo bora litakujia. Waza lililo safi, lililo safi litakujia. Lakini kitu ukifikiria, huyu mama ilipita miaka 30 na wezi wakaja kweli. Ni kama alikuwa anawaalika, unachofikiria ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo katika mambo ya misalaba usiogope msalaba, lakini usiuwaze sana. Waza mazuri, waza mema. Ukiwaza mateso huenda ukayapata. Ayubu anasema nililolifikiria sana, nililolihofia limenipata. Jambo la pili, usikubaliane na kila kitu unachoambiwa pembeni. Tunaona Petro alimpeleka Yesu pembeni akaanza kumkemea. Kuna mambo mazuri ambayo unaweza ukayapata, mtu atakupeleka pembeni akasema jamani, rekebisha hili. Kuna baba mmoja alikuwa anatoa hotuba, alikuwa karibu na bendera ya taifa. Sasa alipofanya hivi akafikiri shati alijachomekwa vizuri, akawa anachomekea shati, kumbe anachomekea bendera. Mtu mmoja akaja akamnong'oneza akasema, samahani, unachomekea nyuma bendera. Yeye alifikiri anachomekea shati. Sasa sio kila anayekupeleka pembeni anakuambia mabaya, lakini kuna mtu anaweza akakupeleka pembeni akakuwekea sumu, anaweza akakupeleka pembeni akaukatisha tamaa. Petro alimpeleka Yesu pembeni akasema, haya mambo ya kufa msalabani achana nayo. Na Yesu akamkemea mbele ya wanafunzi akasema, rudi nyuma yangu shetani, uyawazi ya kimungu bali ya binadamu. Nakumbuka nilipokuwa darasa la kwanza, kuna wale waliokuwa walikuwa mbele yangu, walikuwa wanatuambia hali za mahesabu zilivyo, lakini tulikuwa na jirani yetu mwalimu akawa ananiambia, akasema ngoja ufike darasa la tatu, hesabu ni ngumu kweli. Akanipeleka pembeni akasema ngoja ufike darasa la tatu, hesabu ni ngumu tena, hapo mtakuwa mnatumia kalamu ya wino. Sema shida, huwezi ukafuta, ukifuta ni shida. Nikafika darasa la tatu nikaona hesabu sio ngumu kama alivyokuwa ananiambia. Siku nyingine nikakutana akasema unaendelea, nikasema naendelea vizuri. Akasema ngoja ufike darasa la tano. Zile hesabu za maumbo yani ni ngumu kweli. Nikafika nikaona ni rahisi sana. Nikaenda seminarini nikakutana, akasema uko unaendeleaje? Akasema ngoja ufike form 2, zile quadratic equations ngumu kweli. Nikaona ni kawaida. Akasema ngoja ufike form 4, kuna zile hesabu za matrix. Yani nakuona amepanga mambo yeye ngumu kweli. Nikazifanya nikajikuta napata A form 4. Sasa huyu alikuwa ananitishatisha, ananipeleka pembeni, ananitishatisha. Katika maisha kuna ambao wanaweza wakakutishatisha. Labda wewe ni mzazi, mtu anakwambia ngoja mtoto wako afikishe miaka miwili. Miaka miwili, wanachana vitu, wanavuruga vitu, miaka miwili inapita, unaona ni ya kawaida kama watoto wengine. Akasema si msichana, ngoja afikishe miaka 15. Teenager. Teenager. Anafika, unaona anaenda tu. Sasa ngoja afikishe miaka 40. Kuna midlife hiyo crisis, kuna crisis umri wa kati. Anafika, anavuka.
Wakati mwingine watu wanaweza akakupeleka pembeni, akakutia hofu, akakupeleka pembeni, akakuwekea sumu, akakupeleka pembeni, akakufanya uachane na marafiki yako. Sio kila anayekupeleka pembeni anakuambia mambo muhimu. Chunga watu wanaokupeleka pembeni. Wengine wanaweza kukusaidia, lakini wengine wasikusaidie. Petro akumsaidia Yesu, akampeleka pembeni, akasema usife msalaba. Hii ndo njia ya wokovu, ndo njia ya ukombozi, njia ya msalaba. Lakini Petro akampeleka pembeni. Achana na watu wanaokupeleka pembeni. Pointi ya tatu katika usiogope msalaba, usiogope msalaba. Asi kuzidisha na asi ni chanya. Ni ngoma, naomba niulize kidogo mahesabu. Asi mbili kuzidisha na asi mbili ni ngapi? Asi mbili kuzidisha na asi mbili ngapi? Inakuwa plus 4 ama chanya 4, chanya 4. Asante sana baba. Kwa hiyo asi mbili kuzidisha na asi mbili ni chanya 4. Yani utegemei, yani asi kuzidisha na asi inakuwa chanya. Negative kuzidisha na negative inakuwa positive. Na kwa Mungu ndivyo mambo yalivyo. Ukimchukua Yosefu, ndugu zako alimweka shimoni, ni hasi, ni negative. Lakini kaka yake akamtetea, wakamtoa, akasema afadhali tumuuze, wakamuuza, ni negative, sivyo? Alafu akawa house boy kwa kulazimishwa, si kwa kupenda, na yenyewe ni negative. Wakampeleka gerezani kwa kumsingizia, na yenyewe ni negative. Sasa hizo ni ngapi? Ni nne. Hii ya shimoni, alafu hii ya kuuzwa, hii ya kulazimishwa kuwa houseboy, na ile ya kufungwa gerezani. Hizo ni negative. Kwa hiyo ni negative times negative times negative times negative, unapata waziri mkuu. Makofi kwa Mungu. Yaani kwa Mungu as kuzidisha na as ni chanya. Mungu katika mabaya anaweza akatoa mazuri. Ndio tunasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Mungu yafanya yote kwa ajili ya malengo yake. Hayo mabaya yote anaweza akatoa mambo mazuri. Kwa hiyo usiogope msalaba. Misalaba ipo: mateso, shida, huzuni, umbea, fitina, hiyo yote ni misalaba. Usiogope msalaba. Labda hii ni on the light note katika usiogope msalaba wa uzee. Naomba turudie, usiogope msalaba wa uzee. Turudie tena, usiogope msalaba wa uzee. Uzee unakuja na mambo mazuri sana, hekima, uzoefu, lakini unaweza ukaja na kamsalaba kidogo uzee. Kuna mama mmoja alikuwa amezeeka kidogo, basi kwenye ndoto akamuomba Mungu amuongezee miaka nyingine 40. Lakini baadaye akaenda akatoka akafanya makeup. Akamfanyia makeup akabadilika akawa kababy. Kapiga wanja kidogo na yeye akajipaka vizuri, yaani usingemuelewa kama ni umri umeenda hivyo. Sasa bahati mbaya akagongwa na gari. Alipoenda mbinguni akasema, Mungu, niliomba miaka 40 ukanisema sawa, mbona umeniita mapema? Mungu akasema sikukufahamu, yani ulikuwa umebadilika, mimi nikafikiri ni kababy fulani. Na kusema usiogope uzee. Usiogope uzee. Uzee unaweza ukawa msalaba, lakini uzee ni namba. Usiogope, usiogope uzee. Kikubwa hapa, usiogope msalaba. Usiogope msalaba. Mungu anapokupatia msalaba ameupima, ameupima. Unaweza ukasema ngoja niache huu ni msalaba, ukachukua mwingine ukakuta huu ni wazege kuzidi huu. Kwa mfano, labda umeoa, unasema huyu ni msalaba, Ngoja nichukue mwingine. Unaweza ukakuta huu msalaba ni mzito kuliko huo ulio. Maana Mungu msalaba anaokupatia ameupima, ameupima, anajua kwamba msalaba huu ni saizi yako. Usiogope msalaba, usiogope msalaba. Ninaomba usiogope mabaya, usiogope mabaya. Anza kuishi. Wengine wanashinda kuishi, wanaogopa. Usiogope mabaya. Tunasoma Zaburi ya 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Hii ni zaburi ya mtu aliyezoea kutembea usiku. Maana maneno yanayotumika bonde la uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, maana nyingine ni giza tororo. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Nyakati za shida ni mwema, nyakati za raha ni mwema, nyakati za matatizo ni mwema, nyakati za neema ni mwema. Pamoja na Mungu hakuna kukwama. Ndio maana anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe pamoja nami, gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Gongo na fimbo. Wachungaji kama mnavyowaona Wamasai walikuwa wanatembea na gongo, kipande kidogo cha mti wanakiweka hapa, hiki cha kupambana na adui, wanawalinda kondoo. Lakini walikuwa wanatembea na fimbo ambayo kwa mbele imeinama hivi iweze kumvuta kondoo kama anatereza kwenye mwamba ama kwenye jiwe. Na waliokuwa wanatembea wakati wa giza, ile fimbo wakati wa giza ni kama ni bonde, kuna giza na chini kuna mwamba, walikuwa wanapiga chini ile fimbo. Ametangulia kondoo, anapiga chini fimbo kwenye mwamba, na kondoo wanasikia sauti ya fimbo, wanamfuata. Maana anasema fimbo na gongo, anapiga chini, anasikia kwa sababu ni giza, anapiga chini hiyo fimbo, kondoo wanasikia sauti ya fimbo, wanamfuata mchungaji. Ni fimbo kwa ajili ya kuongoza, ni fimbo kwa ajili ya kuongoza, ni fimbo kwa ajili ya kuokoa. Ndiyo hiyo picha tunayoipata sasa. Kuna rabai wa Kiyahudi ni mzuri sana, alikuwa anachambua hii Zaburi, anaitwa Harold Kushner. Harold Kushner ameandika kitabu When Bad Things Happen to Good People. Mambo mabaya yanapotokea kwa watu wema. Ni baba mzuri sana. Ameandika kitabu cha Zaburi ya 23, anasema hivi: mtunga Zaburi anapoandika sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami, asemi tu kuwa naweza kudhibiti hili kwa sababu siko peke yangu. Anasema naweza kudhibiti hili, kulihando, kwa sababu Mungu yupo pamoja nami, na sio upande wa ugonjwa ama ajali. Naweza kudhibiti hili sababu Mungu yuko upande wangu na sio upande wa watu wenye ubinafsi na wadanganyifu wanaotia uchungu maisha yangu. Mwisho wa kunukuu. Kwa ufupi, Mungu yuko upande wako, na hii ndio habari njema. Mungu hayupo upande wanaokuletea shida. Mungu yuko upande wako. Mungu hayuko upande wa ugonjwa. Mungu yuko upande wako. Mungu hayuko upande wa matatizo. Mungu yuko upande wako. Mungu hayupo upande wa figisu figisu. Mungu yuko upande wako. Mungu hayuko upande wa fitina. Mungu yuko upande wako. Na hiyo ndio habari njema. Makofi kwa Mungu. Makofi kwa Mungu. Kila mara Mungu yuko upande wako. Abraham Lincoln aliyekuwa rais wa Marekani alisema hivi: jambo kubwa kwangu sio kama Mungu yuko upande wetu, jambo kubwa ni kuwa upande wake, na sisi tuwe upande wake. Mungu anakuwa upande wetu na sisi tuwe upande. Yeye ni mshindi, yuko upande wa ushindi, ni muumba na ndiye muumbua. Mungu yuko upande wako. Jambo lingine, usiyaogope machozi. Naomba turudie, usiyaogope machozi.
Usiyaogope machozi. Ayubu sura ya 16 mstari wa 20, rafiki zangu unidharau, lakini jicho langu umwagia Mungu machozi. Machozi ni sara. Machozi yanapaa juu kama ubani. Macho yako kama macho ya Ayubu yamwagie Mungu machozi. Katika maisha unaweza ukakumbana na matukio ambayo unaweza ukalia machozi. Papa Francis aliwahi kuuliza Jumatano ya Majivu, aliuliza hivi, makardinali huwa wanalia? Je, maaskofu huwa wanalia? Je, mapadri huwa wanalia? Na yeye Papa akasema mimi huwa nalia. Samahani, naona hapa kuna watu wazima. Ninavyofikiri sijui ambacho kimetokea kwenye maisha yenu, lakini nafikiria huenda uweze ukafikisha miaka 60 hujawahi kulia maishani. Si ile kulia ya kupigwa ni kulia kutokana na mambo yanayoendelea katika maisha. Inaweza ikatokea jambo ukalia. Ngoja nikwambie, usiwe na aibu na machozi yako. Ayubu mwenyewe alisema namwagia Mungu machozi. Usiogope machozi, usiogope kulia, usiogope machozi, usiogope kulia. Katika maisha huenda ukakutana na hali ambayo inaweza kukufanya ulie machozi. Machozi 1% ni maji, 1% ni maji, lakini 99% ni hisia, hisia ulizonazo, hisia za uchungu, hisia za huzuni. Machozi mengi yanatiririka juu ya sala zilizojibiwa kuliko ambazo hazikujibiwa, alisema Mtakatifu Teresa wa Avila. Machozi mengi yanatiririka juu ya sala zilizojibiwa kuliko ambazo hazijajibiwa. Mtanisame. Kuna watu walisali na kuomba. Kuna mtu alisali na kuomba kupata mme, sala ikajibiwa akapata mme. Tuko wote, akapata mme. Huenda mme ameisha aga dunia. Sala ilijibiwa lakini amekutangulia. Huenda umepata mme lakini anashia kabreki maendeleo ya familia. Mtanisame, sio ni baadhi tu, sio. Huenda ameshika breki maendeleo ya familia, ulimpata lakini unalia naye. Inakuja masuala ya ubatizo, ajui kinachoendelea. Masuala ya komunio ya watoto, ajui kinachoendelea. Masuala ya kipaimara, ajui kinachoendelea. Ni mume wako, mzazi mwenzi, lakini ajui kinachoendelea. Unalia machozi. Sala yako ilijibiwa, lakini unalia machozi. Huenda umepata kazi, sala yako imejibiwa, ulikuwa unaomba upate kazi na kazi umeipata. Ofisini unakuta figisu figisu, wengine wanaficha photocopy ya vyeti kwenye faili. Kumbe inapopelekwa kuna vyeti havimo, kuna vivuli havimo. Inapopelekwa mbele wajadili, kuna vivuli havimo. Hiyo inafanyika. Ni kazi ulipata, lakini unalia machozi. Ni kazi ulipata, lakini kuna mtu amekukalia. Kuna watu wanaenda kusoma kuongeza kisomo, hawataarifa nao kaa nao. Anaenda Kinyemera Open University kwa sababu akiwaambia wengine wanasema anaongeza ili kuja kuchukua nafasi yetu. Ni figisu figisu. Ni figisu. Ulipata kazi, uliomba, lakini ni figisu figisu. Yani kuna machozi ambayo watu binadamu tunapata kutokana na kile ulichojibiwa. Umejibiwa, lakini ni figisu figisu. Sasa tufanye nini? Kwanza, mumwagie Mungu machozi. Ayubu alifanya hivyo. Mumwagie Mungu machozi. Mwanamke mdhambi alimdondoshea Yesu machozi. Tunasoma Luka sura ya 7 mstari wa 38. Alianza kumdondoshea miguu machozi yake. Huyu ni mwanamke ambayo ni somo tumesoma leo hii, siku ya leo. Alikuwa ni mdhambi, lakini akachukua chupa ya perfume akavunja, akamdondoshea Yesu machozi, akaanza kumsafisha.
Machozi yako yawe sala. Kinachotupeleka kwenye machozi kitatupeleka kwenye neema. Maumivu yetu hayapotei. Naomba usipoteze machozi yako. Unalia kwa sababu maisha ni magumu, sali. Yaani yafanye machozi sehemu ya sala. Hana hakuwa na mtoto akadondosha machozi, lakini machozi yake yakawa ya sala. Machozi ya mtu mwenye shida huko mbinguni ni almasi. Moyo uliopondeka na kuvunjika, Mungu anauangalia kwa namna ya pekee. Machozi yako ni almasi, usiache yapotee hivi, yafanye yawe sala. Pointi ya pili, lia na wanaolia. Tunasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Mtoto mdogo alienda kwa jirani yao, walikuwa wamefiwa, mtoto wa darasa wa miaka 4. Mama akamwambia, unatoka wapi? Akasema, natoka kumfariji jirani yetu amefiwa. Akasema, ulikuwa unamfarijije? Akasema, nimemkalia. Akawa analia na nini nalia naye. Ndio namna ya kumfariji, analia na mimi nalia. Ndio hiyo. Unapoenda kumfariji mtu unalia, hata kama una machozi wala ujifanye ulie. Wengine ukiwasikiliza vizuri, anakuwa anataja marehemu ndugu zake walioaga dunia. Ukimfariji hivyo mtu, baada ya muda unaona amepata kaweni, alii tena. Ndio utaona mabibi vijijini anauliza, alikuwa analia anaomboleza, anauliza oinaya kagoro yani una ugoro. Yani unaona hii mtu aliyekuwa analia na machozi, lakini baadaye hali imeisha kuwa nzuri kwa sababu unalia na yule anayelia. Pointi ya tatu, onya kwa machozi. Paulo aliwaonya Waefeso kwa machozi. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 31. Miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Je, umemwonya mtoto wako kwa machozi? Mtoto wako amekuwa shida, je, umemwonya kwa machozi? Umemwonya kwa kulia? Yani inabidi ifike wakati mwingine kama ni mtoto mdogo usimchape. Yani mwelezee kwa machozi aone unavyosikitika. Mwelezee, mfafanulie kwa machozi aone unavyosikitika. Je, umemwonya kwa machozi? Mme wako umemwonya kwa machozi? Mke wako umemwonya kwa machozi? Muonye kwa machozi. Mtume Paulo aliwaambia Waefeso, usiku na mchana miaka mitatu nimewaonya kwa machozi, nimewaonya kwa machozi. Kuna padri mmoja alikuwa anawaambia watu, mtaenda motoni. Wakaomba ahamishwe, akahamishwa. Akaja mwingine anarudia neno hilo hilo, wakampenda. Mtaenda motoni. Walipouliza, mbona huyu padri mnampenda kuliko wa kwanza, nalo litamka ni lile lile? Akasema yule wa kwanza alipokuwa anasema mtaenda motoni alikuwa anafurahi anacheka, lakini huyu anasikitika, anatoka machozi, tunampenda sana. Onya kwa machozi, onya kwa machozi, onya kwa machozi. Je, umefikia kiasi cha kuwaonya watoto wako kwa machozi? Wakakusikia hata unalia kwenye simu, unapiga simu unalia, wanasikia mama analia, hili jambo halipendi. Je, umeonya kwa machozi? Ni mtoto wako wa darasa la 5, wa darasa la 6, inafika mahali labda ulikuwa unampiga, ifike tukio fulani useme ili sikupigi, nakwambia atakayotokea, nakwambia utakavyoniumiza. Muonye kwa machozi, muonye kwa kulia. Ndivyo Paulo alivyofanya kwa Waefeso. Usiogope machozi. 4, lia ili moyo wako uwe mwepesi. Tunasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 18. Machozi na yachuruzike kama mto. Machozi yako usiyaonee aibu, usiombe samahani kwa kulia. Hata ukija kwangu na shida kubwa, usione aibu kulia mbele yangu. Machozi yako usiyaonee aibu. Mimi nilishawahi kuona wanaolia.
Na mimi nishawahi kulia Kamgisha. Si kwamba ni ishara ya udhaifu, kulia ni nguvu. Kulia ni nguvu. Japani wana sehemu za kusaidia watu kulia machozi. Unaingia unatazama filamu ambayo inakufanya ulie machozi, na baada ya kulia machozi unasikia wepesi, unasikia aweni. Machozi ni tiba. Sasa mtu yuko amefiwa, ameomboleza, anaomboleza, watu wanasema lekera kulia, usilie, hapana, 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 mwana mwache alie. Yaani mkienda mwenye mazishi mtu analia, mnamnyamazisha, hapana, hapana, kwa sababu machozi yasipotoka yakibaki ndani, hiyo ni hatari mno. Afadhali yatoke, kwa sababu moyo hauwezi ukashikilia, lugha haiwezi ikasema, muache alie, muache alie. Kenneth Kaunda wa Zambia kila mara alikuwa anaenda na kitambaa anafuta machozi. Alikuwa, huo ni moyo, huo ni moyo, sio kichwa, ni moyo. Wacha mtu alie. Hii ya kwenda mtu analia, anaomboleza, watu wanamshika, wacha, wacha, inatosha, inatosha, kuna ufufuko, usilie. Hapana, tears are medicinal. Wacha alie, baadaye enda aendelee. Ni kama pakiopo na kiwingu kikubwa, mvua ikanyesha, panakuwa peupe, anga linaonekana. Wacha atoe machozi, anga lionekane. Inaitwa emotional ventilation, yani unatoa hisia. Machozi 1% ni maji, lakini kama 99% ni hisia. Toa hisia, toa hisia, toa hisia. Usiogope machozi. Pointi nyingine, usiogope habari mbaya. Tunasoma Zaburi ya 112 mstari wa 7. Katika maisha tuna habari njema na habari mbaya. Hata wakati mwingine ukinunua gazeti unasema ai, gazeti leo lina news, lakini unaweza kukuta ni news lakini ni mbaya. Usiogope habari mbaya. Zaburi ya 112 mstari wa 7 inasema hatutaogopa habari mbaya. Frank alikuwa ni kijana akiwa na miaka 13, alitamani sana kwenda kuvinjari angani. Aliposikia kuna watu wanaenda angani na vyombo vinavyoruka angani, akasema na yeye anataka aende kule angani azione sayari. Baadaye mwaka 1985 Ikulu ya Marekani kupitia Rais Reagan walitaka kusema kundi timu itakayoenda angani pawepo na mwalimu mmoja. Watu 43,000 wakatuma maombi. Lilikuwa ni shirika la NASA linalojishughulisha na kutupa roketi angani. Sasa kati ya 43,000 wakachagua watu 100 walimu, na yeye Frank alikuwepo. Akafurahi sana, akamwambia baba yake, ndoto yangu itatimia ya kuruka kwenye roketi kwenda angani. Siku ya siku wakafanya uchambuzi, kati ya watu 100 Frank akuwepo. Walitaka mtu mmoja, wakamchagua mwalimu mmoja. Sasa hicho chombo kiliitwa Challenger. Watu walikusanyika siku ya Jumanne Januari tarehe 28 1986. Watu walikusanyika kuona chombo kitakavyokuwa kinapaa angani. Na yule dada aliyechaguliwa mwalimu aliitwa Krista, ndiye alichaguliwa. Chombo kikaruka, sekunde 73 chombo kikalipuka, watu wote walikufa. Na yeye aliposhindwa, ambapo hakuchaguliwa, alikuwa siku moja kabla amemwendea baba yake, akamwambia, baba, kwa nini sikuchaguliwa? Baba akamwambia, kila kitu duniani kina sababu, kila kitu duniani kina sababu. Baada ya kile chombo kulipuka, baada ya sekunde 73, akaelewa maneno ya baba yake. Nachotaka kuambia, usiogope mabaya. Umeenda mara fulani umekwama, kila kitu kina sababu yake.
Kila kitu kina sababu yake. Usianze kuomboleza. Kila kitu kina sababu. Mungu anachukua mabaya na mazuri, anatoa zuri zaidi. Mungu anachukua mabaya, anatoa zuri zaidi. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Usilalamike sana, kila kitu kina sababu. Naomba tuseme kila kitu kina sababu. Frank hakuweza kuingia kwenye roketi, lakini hicho ndicho kilitokea. Usiogope habari mbaya, ibadili habari mbaya iwe habari njema. Habari mbaya ni kwamba muda unakimbia, muda unakimbia, muda unakimbia. Mimi nakumbuka ni kama juzi juzi nimepadirishwa lakini muda umekimbia, yani sijui napoangalia karibu imepita miaka 20. Muda umekimbia sana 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 sana. Kuna watoto wako unawaona hao, muda umekimbia. Ukiona kakiwa kadogo sasa ni mkubwa, muda umekimbia. Unasema mambo yataenda vizuri, mambo yataenda vizuri 30, mambo yataenda vizuri miaka 37, mambo yataenda vizuri labda baadaye 40, mambo yataenda vizuri 50, 60. Nimebadilika. Muda unakimbia. Hiyo ndio habari mbaya. Muda unakimbia, muda unakimbia. Sasa hiyo ni habari mbaya. Habari njema, wewe ndo rubani wa gari lako. Muda unakimbia, wewe ndo rubani wa gari lako. Unaweza ukafanya chochote unachokipenda na muda ulionao, ingawa muda unakimbia. Hiyo ndo habari mbaya. Habari mbaya ni kwamba simba ana kasi. Hiyo ni habari mbaya. Lakini habari njema, Mungu akumpatia mabawa asipae. Angepaa ingekuwa ni shida. Kwa hiyo nataka kusema kila kitu kibaya angalia zuri. Kila kitu kibaya angalia zuri. Kila kitu kibaya patakuwepo na zuri fulani. Hakuna siku mbaya ambaye haina zuri. Haipo, haipo, haipo. Kila kitu kibaya angalia zuri. Huenda mtoto wako hajafanya vizuri, amepata division 0. Tunaelewana? Lakini mshukuru Mungu una mtoto. Wala unaye wa kuweza kupata division 0. Unaye. Kuna ambaye ana mtoto anatafuta hajampata. Yupo. Wala mshukuru Mungu kwamba unaye, yupo. Huenda mume wako anakupiga piga ambavyo hapaswi kufanya hivyo. Mshukuru Mungu kwamba wala una mume. Niliona mama mmoja anaomboleza. Oh, hey, angekuwepo, angekuwepo hata angenipiga, lakini angekuwepo. Yaani angekuwepo. Warau awepo. Hivyo hivyo alivyo, warau afanye nini? Awepo. Warau awepo. Kwa hiyo katika mabaya yote jaribu kuangalia zuri fulani, usiogope mabaya. Habari mbaya ni kwamba Yesu alikufa msalabani. Hiyo ni habari mbaya. Lakini habari nzuri, msalaba ni chombo cha wokovu. Kila kitu jaribu, usiogope habari mbaya. Unajua habari mbaya ni kwamba duniani kuna watu wakatili. Habari mbaya duniani kuna watu waovu. Habari mbaya duniani kuna watu wenye fitina. Ni habari mbaya. Lakini habari njema, duniani kuna watu wema. Duniani kuna watu wakarimu. Duniani kuna watu wenye nia njema. Duniani kuna wafadhili. Duniani kuna bado watu wema. Kwa hiyo usitazame tu habari mbaya, usiogope habari mbaya. Habari mbaya ni somo kama unajifunza kutoka kwenye habari mbaya. Kuna mtu alisema siogopi dhoruba kwa vile najifunza namna ya kuendesha meli. Dhoruba ni somo, dhoruba ni shule. Habari mbaya ni kufungwa mlango, lakini habari njema, kuna mlango ambao Mungu ameufungua. Mlango ukifungwa, kuna mlango unafunguliwa ndani ya miaka mingi. Milango mingi itafungwa na kufunguliwa. Jinsi mlivyo hapa, kuna wakati milango imefungwa, lakini nakwambia kuna milango itafunguliwa kama haijafunguliwa. Mungu Anapofunga mlango, kuna dirisha limefunguliwa, kuna milango imefunguliwa. Tatizo letu tunatazama mlango uliofungwa muda mrefu, wakati Mungu ameisha fungua milango mingine. Hiyo ndio badili habari mbaya iwe habari njema. Hakuna aina moja tu ya kazi, kuna kazi nyingine. Mungu ana baraka zaidi ya moja, usikate tamaa. Makofi kwa Mungu, makofi makubwa kwa Mungu. Yaani kuna jambo linatokea unakata tamaa, unafikiri Mungu ana baraka moja. Ana baraka nyingi, ana baraka nyingi. Unakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walimwambia au ufundishe au uache mambo ya kupigania uhuru. Akasema nini? Akaacha kufundisha. Akasema hii baraka ilikuja lakini naiacha. Mpaka anakufa tunamuita mwalimu. Aliacha hiyo lakini akapata baraka nyingine. Mpaka anaaga dunia aliacha ualimu, bado tunamuita ni mwalimu. Mungu hana baraka moja, Mungu ana baraka nyingi sana. Huyu Esau anasema una baraka moja? Hapana, Mungu ana baraka nyingi. Usikate tamaa, usiwe na hofu, Mungu ana baraka nyingi. Jambo la pili, hatua ya pili, alificha, alificha, alificha. Akasema niliogopa nikaenda nikaificha. Benjamin Franklin aliwahi kusema usifiche vipaji umepata kwa ajili ya kutumia. Nini maana ya saa ya kivuli kwenye kivuli? Wengi wetu hatuziishi ndoto zetu kwa sababu tunaziishi hofu zetu. Alificha kwa sababu aliogopa. Hakuna anayeheshimu kipaji kilichofichwa. Hakuna anayeheshimu kipaji kilichofichwa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angejificha tusingemjua. Angejificha tusingemjua. Misionari mmoja alikuwa anaenda kumtembelea baba yake Nyerere, na Nyerere anakuja kusikiliza, baba anamfukuza. Siku moja misionari akaongea mambo fulani ya dini, Nyerere akauliza swali. Baba akasema wewe nenda toka hapa. Akasema hapana, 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 ngoja aulize. Alivyouliza maswali na nini, yule misionari akampenda, akampeleka shule, akasoma. Tunaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yule misionari angekuja akajificha, mambo yangekuwaje? Tusingempata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Unapoficha talanta, unapoficha vipaji na fursa zinajificha, kuna mambo mengi unayakosa, baraka zinajificha. Ukificha baraka zinajificha. Ukificha baraka zinajificha. Ndio wakati anawaambia wasichana parokiani ni vizuri wakaja mbele kusoma masomo kanisani, sivyo? Kwa sababu msichana anapokuja kusoma somo kanisani, watu wanaanza kujiuliza, huyo mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Sasa wasingeanza kuuliza mtoto wa nani, umejificha huko. Soma masomo, ingia kwenye kwaya, onekana, onekana, be visible, uonekane. Ukijificha baraka zinajificha. Talanta ukijificha mambo mengine hayaendi. Katika maisha ukificha mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Lakini sababu nyingine ya kuficha, alikuwa na uchoyo, hakutaka wengine wafaidi. Biblia inasema Methali sura ya 3 mstari wa 23, usiwanyime watu mema wanayostahili, mkono wako ukiwa na uwezo wa kuyafanya. Kwa sababu jambo ambalo unalifanya mwingine anafaidi na wewe unaweza ukafaidi. Kwa kiaya tunasema ninju nawe june, unanisaidia lakini mwisho wa siku na wewe utafaidika. Alificha kwa sababu ya wivu. Usuda utoka kwenye kutokujua, kutokuamini katika vipaji vya wengine. Alificha kwa sababu alifikiri wengine watafaidi. Alificha kwa sababu ya kujilinganisha na wengine. Aliona huyu ana talanta 5, huyu nini, akaficha.
Hatua ya tatu ni kutafuta makosa. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Alitafuta kasoro hata ambazo hazipo. Alitafuta sifa mbaya za mwajiri wake. Unapotafuta makosa tu huwezi ukafanya mambo. Yaani hakuna siku mambo yatakuwa kamili. Hakuna siku wakati utakuwa muafaka, zitakuwepo kasoro. Hata wanaofanya research, utafiti, kuna kasoro katika utafiti. Kwa hiyo jaribu, makosa hayawezi kukosa, jaribu kuwekeza. Hatua nyingine ni kudharau udogo wa rasilimali. Alikuwa na talanta moja akaidharau. Mwandishi wa vitabu mmoja alikuwa anazungumza na rafiki yake, akasema ilinichukua miaka 10 kujua kwamba uandishi wa vitabu sio karama yangu. Ilinichukua miaka 10 kwamba uandishi wa vitabu sio karama yangu. Akaulizwa na rafiki, je, uliacha? Akasema sikuacha, wakati huo nilikuwa mwandishi mashuhuri. Kwa maana kwamba juhudi inaweza ikaleta vipaji. Una talanta moja, lakini ukiweka juhudi kuna mambo yanaweza yakafanyika. Hatua nyingine, mtazamo asi. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya, basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Angewekeza. Wengine wanaogopa kuwekeza na kufanya biashara na mtu anaona ana ajenda ya siri. Jambo lingine, hatua nyingine ni uovu. Alikuwa na nia mbaya. Bwana wake alijibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya. Mtumwa mbaya, yaani hataki wengine wafaidi, hataki kuacha kitu duniani. Basi yeye apendaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Kitabu cha Paulo cha kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Mwisho wa siku hatutakumbuka maneno ya adui wetu, bali ukimya wa rafiki zetu. Katika maisha lazima tutende wema. Huyu aliogopa wengine watafaidi, akawa na roho mbaya. Nia njema ndio inatusaidia. Ya saba na ya mwisho ni uvivu, kinyume chake ni uchapaji kazi. Bwana wake alijibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Aliogopa kudhubutu. Katika maisha watu wanaogopa kutake riski, wanaogopa kudhubutu. Mambo ni magumu kwa sababu hatudhubutu. Mambo ni magumu kwa sababu hatudhubutu. Jaribu kudhubutu, anza kitu, jaribu kufanya kitu, dhubutu, mambo yatakuwa rahisi. Kipaji kinatoka kwa Mungu, shukuru. Majivuno yanatoka kwetu, uwe mwangalifu. Ni swala la namna unavyocheza karata. Huyu akucheza karata vizuri. Maisha ni kucheza karata ukiwa na nia njema. Naomba tuseme cheza karata. Tuseme tena cheza karata. Maisha ni namna unavyocheza karata. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anamwambia mwanafunzi, wewe George Washington katika umri wako alikuwa ni kiranja wa darasa. Na mwanafunzi akasema ndiyo mwalimu, katika umri wake alikuwa tayari rais. Kila mtu acha kujilinganisha. Acha kujilinganisha. Kila mtu ana fursa zake, kila mtu ana kasi zake. Pengine huyu alikosa kuwekeza kwa sababu alijilinganisha. Fanya unaloweza katika maisha, usijilinganishe na watu wengine. Wekeza, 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 usijilinganishe na watu wengine. Wekeza kwa watoto na usibague watoto. Wahaya wana methali inasema bona bana. Wekeza kwa watoto, awe mtoto wa kiume hata mtoto wa kike, wekeza. Kama mmesoma kwenye WhatsApp yetu, group yetu ambalo tumelianzisha, kuna hadithi nzuri nasema, naomba niirudie. Kuna wasichana, msichana na mvulana walipooana, wametoka honeymoon, wakasema hatutafungua mlango kwa mtu yeyote, tuna enjoy life. Kwa hiyo wakakaa, hakuna kufungua mlango kwa mtu yeyote.
Basi sasa wakaja baba wa mtoto wa kiume, baba na mama. Sasa wakazungumza, huyo mke na yeye wakasema, si tumesema tusifungue. Huyu anazungumza anasema, bwana ni mimi baba yako, ni mimi mama yako. Ni wazazi wa mtoto wa kiume. Wakajadiliana wakasema, si tumewekeana ahadi, atufungui mpaka kipindi cha honeymoon kiishe. Kipindi cha fungate kiishe. Basi wakaondoka. Baadaye wakaja sasa wazazi wa binti, wakaja wazazi wa binti. Huyu akasema sijui ndio mimi mama Roda na hivi. Basi msichana aliposikia sauti ya mama yake na baba yake akamwambia mume wake, uzalendo umenishinda, huyo ni baba, huyo ni mama, mimi nafungua mlango. Uzalendo umenishinda. Akafungua mlango. Sasa wekeza kwa watoto wa kike, watakufungulia mlango. Watafungua mlango. Wekeza, usidharau kwamba huyu ni mtoto wa kike, atafungua mlango. Ilifika mara mtoto wa kike akasema, uzalendo umenishinda, huyu ni baba, uzalendo umenishinda, huyu ni mama. Akafungua milango. Ndivyo wanavyofungua milango, msiwaache. Lakini na wa kiume wanafungua milango Na nyinyi tuwapigie makofi. Kwa hiyo usiogope kuwekeza kwa watoto wako wa kike, usiogope kuwekeza kwa watoto wa kiume, usiogope, wekeza. Hatuishi mara mbili. Maisha hayana rieso, ndo tunaishi hivi hivi, ndo leo imepita hivi hivi, ndo leo nimemaliza kipindi. Hamna riaso, kipindi kimeisha, hamna riaso, ndo tunaishi, tunaendelea mbele, hakuna kurudi nyuma. Usiogope kuwekeza, usiogope msalaba, usiogope cha kubimbi, usiogope fitina, usiogope. Acha kuogopa, anza kuishi. Acha kuogopa, anza kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.